Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaandika uchumi wangu, fedha yangu, au kwa namna ya kawaida unaweza ukaandika jawabu halisi la kifedha. Tukiongelea uchumi tumeongelea kimwili, tukiongelea fedha tumeiongelea kiroho. Lazima uweze kufahamu hayo, hatua ya kwanza. Na tukiita uchumi, maana yake jua tumeelekea kwenye kitu kimoja ambacho ni cha kimwili. Fedha Biblia imeitafsiri ni kitu ambacho kinategemea ulimwengu wa roho ili kiweze kukaa au kiweze kutulia kwenye maisha ya mwanadamu. Furaha ya wokovu ni maisha ulio nayo ndani ya wokovu. Wokovu bila ubora wa maisha ndani yake ni wokovu usioiona baadaye. Achana na kuiona kesho, kuiona baadaye. Nimefundisha mpenyo wa kifedha mpaka tumefika pati ya 31, mnakumbuka? Tulifika sehemu au somo la 31 la kifedha, lakini leo ninaomba niongee kama economist, lakini kama prophet. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha kwanza, lazima uweze kufahamu eneo la kifedha kama Mkristo halitegemei maombi ili kuwa na ubora. Halitegemei maombi kuwa na ubora maishani mwako, bali eneo la kifedha linategemea akili kubwa ulio nayo ndani ya Kristo to make money. Ni rahisi kukuta watu ambao wana Mungu mkubwa sana ila wana fedha kidogo. Ni rahisi sasa kumkuta ambaye hata Mungu anayemiliki fedha aliyetuambia kwenye Hagai 2:8 fedha na dhahabu ni mali yake. Ni rahisi kumkuta mwenye huyu Mungu ambaye fedha na dhahabu ni mali yake, lakini huyu mwenye Mungu hana fedha. Lakini ukamkuta anayesema Mungu hayupo, Mungu hajawahi kutokea, dunia ilijiumba yenyewe, ilikuwa ipo yenyewe, kwa maana mbingu ilikuja ikaikuta dunia ipo. Utamkuta ana fedha zaidi ya yule ambaye aliyemfuata Mungu mwenye fedha. Ni kwa sababu tukiongelea ishu ya kifedha kama kanisa, kanisa linapeleka ishu ya kifedha kiroho. Okay. Ngoja tuanzie nyuma ya kina Martin Luther, wale waanzilishi wa kanisa, sio wokovu peke yake bali kanisa duniani. Injili ilianzia Rome. Rome kwa Kiingereza, kwa Kiswahili Romania, Italia. Wale mliotokea Catholic, Injili imeanzia Rome. Ni wapi huko Rome? Ha? Kwa Warumi? Rumi. Okay. Injili ilianzia Rumi kama taasisi, ikaenda Marekani ikawa biashara, ikamalizia bara la mwisho Afrika, ikaja kama spiritual life, ikiwemo walioanzisha Ukristo duniani. Wao wenyewe hawauishi Ukristo spiritually, wanauishi Ukristo kama ni taasisi inayoweza kujiendesha ikiwa ndani ya Yesu Kristo, ila kwa standard za kibinadamu ni zile zile. Okay. Afrika utakuja ni kuona ni moja kati ya mataifa, ni moja kati ya nchi ambao wanaomjua Mungu zaidi ya wale waliousambaza Ukristo kuuleta Afrika, zaidi ya missionaries. Leo Afrika tunamjua Mungu zaidi ya missionaries. Lakini ni rahisi wewe ambaye unamjua Mungu sana, ambaye unaambiwa kwamba ndani ya Mungu kuna utajiri, kuna fedha, kuna mali, lakini ukawa hauna mali. Ila yule aliyekuletea ambaye hamjui sana kama wewe aliyekuletea akawa ana uwezo zaidi yako, kwa sababu ulimwengu wa kifedha unategemea akili ya kibinadamu wala si ya kiroho. Ulimwengu wa roho ni kazi yake kuweka ladha kwenye eneo la kifedha. Kama lilikuwa lina ugumu liwe na wepesi, lakini haimaanishi kwamba ulikuwa hauna fedha basi utapata fedha kwa sababu umekuja rohoni. Ndio maana Jews, Wayahudi ni watu ambao ni wafanya biashara lakini wana Mungu mkubwa. Kitu kimoja mtumishi wa Mungu aliwahi kutuambia, Prophet B. Joshua alituambia, doing a ministry without a business to do is a thief. You are a thief. Maana yake nini sasa? Kufanya au kuendesha shughuli za kikanisa bila biashara au kazi ya kufanya ni uwizi kama uwizi mwingine. Wangapi tunaelewana? Utanisamehe tu leo sikuambii fedha ya kwamba ni kitu ambacho pokea, pokea, pokea. Nitakuwa na kuharibu mtu wa Mungu. Neema tunayo kubwa sana ya kukuambia kwamba pokea fedha. Kumbuka sana nini? Miracle money, pesa ya kimiujiza inawezekana kutokea hata sasa hivi. Lakini pesa ya kimiujiza haijawahi kumbadilishia mtu aina ya maisha, bali imewahi kusolve changamoto ulionayo. Ikishamaliza hiyo changamoto inakuacha. Ndio maana ni rahisi Mungu leo akakupatia milioni 10, lakini ndani ya mwaka mzima usiione. Natamani hili somo tuweze kulisikia vizuri kabisa, kwa maana litatusaidia sana. Huu ni mwezi wa 6 ambao tumeuingia, nitauelezea kesho, ni mwezi wa habari njema. Upako ni mkubwa, neema ni kubwa, nguvu za Mungu ni nyingi sana. Na baada ya hayo yote, mwezi huu ni wa kiagano, aidha kuna upako au hamna, Mungu lazima afanye kitu chema kwenye maisha yako kwa sababu ya ahadi za kiagano. Lakini lazima uweze kujua kwamba ubora wa kimaisha kwenye eneo la kifedha kulingana na Mungu uliye naye linategemea akili ulionayo ya kuitafuta fedha, kwa maana fedha haitaki useme kwa maombi fedha njooni, na huenda kuwa muda ambao unaongoza au kama kukaa kuongeza maombi ili eneo lako la kifedha likae sawa, ugumu ndio ukawa unaongezeka. Shida ni kwa nini eneo la kifedha linataka ufanye kitu ili uipate. Bila kufanya kitu huwezi ipata. Wangapi tunaelewana? Ngoja tuangalie mifano kadhaa jinsi gani ambavyo issue ya kibiashara ilikuwa imekaa kwa namna. Tuende jinsi madhabahuni. Kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 28. Na tutasoma kitabu cha Matendo 24 mstari wa 26. Tutaangalia kwa level ya revelation, kwa level ya mafunuo. Tuanze na kitabu cha Mwanzo, 37 mstari wa 28. Some.
Mwanzo 27:37-28. Wakapita wakafanya biashara Wamidian. Basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kutoka katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Ishmaeli kwa vipande vya fedha 20.
Nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Amin.
Sikiliza hii. Fanya chochote uwezacho ili uweze kupata fedha, wala sio omba maombi yoyote uombayo ili uweze kupata fedha. Angalia hii level iliyofikia ndugu zake kina Yusufu, ilibidi wafikie hatua ya kwamba waone kwamba upatikanaji wa fedha lazima tuuze chochote ili tuweze kupata fedha. Wakasema kwamba cha kuuza hatuna, lakini tunaye ambaye tunaweza tukamuuza ili tupate. Hii ni kukuonyesha kwamba nini? Sio kwamba ninakuhubiria kwamba na wewe nenda ukamuuze mtu ili upate fedha, no. Manake ulimwengu wa roho kwenye eneo la kifedha unakuwezesha kwenye kila ambacho utakachokishika kiweze kufanikiwa. Ndio maana Mungu akatuambiaje hivi, atakubarikia uingiapo na utokapo, na kila ulifanyalo kwa mikono yako litafanyaje? Litafanikiwa. Maana yake kumbe Mungu hana njia nyingine ya mafanikio zaidi ya vile ambavyo unavyofanya au kuenenda kwa mikono yako. Kwa hiyo ndio maana basi nini? Asiye na shughuli ya kufanya huenda kuwa ikamuia ugumu sana kufanikiwa kimaisha. Ni kwa sababu ulimwengu wa roho haumuoni umbarikie wapi, bali unayaona maombi mengi ya kumbarikia, lakini umbarikie. Nisikilize pointi, itakusaidia sana. Utendaji wowote wa kimungu unasababishwa na madhabahu anayoiona maishani mwako. Utendaji mkubwa wa kimungu maishani mwako unasababishwa na madhabahu anayoiona Mungu maishani mwako. Kwa hiyo kama hakuna madhabahu, hauna mahali pa kukutana na Mungu. Kama hauna madhabahu, maana yake umekosa mahali pa kukutana na Mungu. Kwenye kitabu cha Kutoka walimjengea madhabahu, afu Mungu akasema kwamba hapa ndipo nitakapokutana nanyi. Kumbuki na hapo, lakini kwenye kitabu cha Kutoka. Cha kwanza madhabahu ilijengwa. Baada ya madhabahu kujengwa nini? Akawaambia kwenye hii madhabahu ndipo hapo nitapatumia kuanzia leo kukutana nanyi. Maana yake nini? Sina mahali pengine pa kukutana na nyie zaidi ya kwenye hii madhabahu zima hiyo simu. Kwa maana hii basi nini? Mungu alikuwa anatafuta aione madhabahu gani ulionayo kwenye maisha. Sasa madhabahu ni nini? Madhabahu ni alama yoyote inayomwakilisha Mungu wa aina fulani ya kuwa anatenda mahali hapo. Ya kuwa anatenda mahali hapo. Wakati nikiwa najenga, ilikuwa ni mwaka 2016, ikawa kwenye chumba changu kimoja ambacho kilikuwa ni cha kulala. Kwenye chumba ambacho kilikuwa ni cha kulala nikatenga sehemu, ilikuwa 2016. Nikatenga sehemu moja, ikawa kitanda changu kimekaa huku na vitu vingine vimekaa huku kwenye kuzunguka. Nikawa nimetenga mahali fulani, tukajenga madhabahu kule ndani, nikaiwekea na shelf, nikaiwekea na baadhi ya mistari, nikaimwagia na mafuta kama madhabahu nyingine inavyowekwa wakfu. Baadaye nikaijengea na sakafu. Ikawa ni nini? Nikiingia chumbani kama nimechoka, haina haja ya kusema ya kwamba Bwana Yesu nifunike nisiote mandoto mabaya, nisiote na lisho. Haina haja hiyo. Niko naambia basi kama Mungu wangu, karibu useme na mimi usiku, niko hapa mahali pako. Kwa hiyo nimeenda kulala chumbani, lakini madhabahu yangu iko. Lakini kabla ya hapo, hata ndani kwa wazazi wangu nilipokuwa ninapoketi, ninapoishi na nilipokulia, kwenye chumba changu pia nikajenga madhabahu. Madhabahu hii sikujenga kwa namna nyingine. Madhabahu ngoja nikupe mafunuo ambayo niliyotumia, nilikuwa tena bado nipo shuleni.
Sekondari. Nilikununua zile spray za kuspray zile rangi. Ilikuwa ni rangi ya kijivu. Nikanunua na nyekundu. Nikanunua na nyeupe kabisa. Nikazungushia pale usawa wa madhabahu yangu, alafu kwamba nikaandika Ebeneza. Nikafunga ya kwanza. Madhabahu nyingine ambayo nakuja tena kujenga tena mahali pangu tena, nikaita Yehova Jireh. Ebeneza kwa nini nilijenga kuanzia nyumbani? Maana yake kuanzia nimezaliwa ninakuwa hata sasa Bwana anafanyaje? Ebeneza maana yake nini jamani? Hata sasa Bwana amenipigania. Jamani, hamjui hata hiyo jamani ya chekechea. Yehova Jireh maana yake ni Mungu wa madhabahu ya kifedha. Kila mfanyabiashara, kila mfanyakazi anahitaji madhabahu. Kama hii madhabahu hauna, hauwezi kutoboa kiuchumi. Unajikuta kwamba unaanza biashara inaenda juu, baadaye inakufa kama nyingine zinavyokufa. Kwa nini? Kuna madhabahu inayohakikisha kila siku unabakia juu. Mfanyakazi, unapata kazi hii umeacha bila mafanikio yoyote, huko vile vile. Sababu ni nini? Kuna madhabahu. Sasa Mungu anaangalia issue ya madhabahu kila ulipo. Ndio maana sa nini? Kila mmoja anakuambia kwamba chukua kimojawapo, either ni living water au ni anointed oil au ni sticker. Eka nyumbani kwako, bandika ndani, bandika kwenye biashara, bandika kwenye gari. Ni kwa sababu gani? Kila ulipo, kila unapofika mahali pako, ile ni madhabahu yako. Mimi mpaka gari langu ni madhabahu yangu. Ndio maana akiingia mgonjwa haina haja ya kumwambia fire, pepo toka, achia mguu, kwa sababu umekalia, umekanyaga hilo gari. Ni madhabahu, magonjwa na udhaifu wote unaondoka. Mtakumbuka mtu mmoja yule ambaye alishuhudia mwaka jana. Alikuwa anaumwa kwa muda mrefu mgongo, mtamkumbuka yule mama. Siku moja tu basi nikampa lift. Alikuwa anakuja na kwenye ibada. Muda ambao amekaa tu basi kwenye gari, akasikia mgongo unavuta, alafu hawezi kuinuka kwenye ile siti. Anasema kuanzia muda ameshuka kwenye gari, maumivu yalimuisha. Shida ni nini sasa? Gari langu ni madhabahu yangu. Kazini kwangu ni madhabahu yangu. Nyumbani na madhabahu. Issue ya kuchukua living water moja kwenye biashara yako, tayari automatically, hata kama hujasema, tayari umejenga madhabahu. Kwa sababu gani? Kwa maana aina ya nguvu ulioipeleka, endapo nguvu iliyoko pale ni tofauti na ile ambayo ni ya kimungu, lazima madhabahu zitakinzana. Ili uweze kujua kwamba madhabahu yako imeshinda, ubora wa maisha ulioupata baada ya kufanya kitendo kile cha kiimani. Kwa ngapi nimewaacha? Hebu kuwa mkweli. Haya, kwa ngapi tuko pamoja? Nataka niulize maswali hapa. Aha. Kwa ngapi tuko pamoja jamani? Kabisa, weka basi mkono juu. Usiogope hata angalia huko kwenye kwapa, kila mmoja anaangalia mbele. Ehe. Weka mkono juu. Mbona wote hivi nini shida huko ndani jamani, watu wa Mungu? Zimeachia nyuzi mbili, nyeupe imepita na nyekundu ikapita chini yake. Hapana, weso wa hivyo, wewe ni wa viwango vya juu sana. Kwa hiyo tukiangalia eneo la kifedha linategemea ufanye ufanyavyo ili uweze kupata fedha baada ya kupata upako wa kifedha. Kwa hiyo kama tayari umepokea upako wa kifedha, unahitaji cha kufanya ili fedha izidi kukua kila siku maishani mwako. Tofauti na hapo, utakuja kuona kwamba kama huna cha kufanya ili uweze kuona furaha ya eneo la kifedha, itokee ibada kama hii. Jamani, leo ni ibada ambayo ni ya mpenyo wa kifedha. Haya, kila vifungo toka, vunjika, haribika, haribika, haribika. Kesho Jumapili ukija, jamani, shuhuda njooni.
Prophet, mimi namshukuru Mungu nilikuwa sina hela kabisa, lakini jana baada ya ibada mjomba wangu hajanitafuta, ni mwaka wa 4 amenitumia hela. Maana yake hadi upate hela lazima iwe ni ibada ambayo ni ya muujiza wa kifedha. Kama usipokutana na hiyo huwezi kupata fedha. Kwa maana fedha haitegemei kupewa ili ufanikiwe, yategemewa kufanya kazi ili ufanikiwe. Ndiyo maana sasa hata mtumishi wa Mungu yoyote aliyefanikiwa kihuduma au kimaisha au kimiliki hajafanya ule ufahari kupitia sadaka. Sadaka hazijawahi kumtajirisha mtu hata siku moja. Hazijawahi kumtajirisha mtu hata siku moja. Na kama ulikuwa haujui, hata ukiangalia kusanyiko kubwa lote, hasa ile ambalo kuja Jumapili kila Jumapili, ukiangalia hata sadaka ambazo zinazotoka kuendesha shughuli za huduma kwa wiki hazitoshi. Huwa inatubidi tuingie mfukoni kufanya. Unaingiaje mfukoni na hauna mfuko? Unavopata upako wa kitajiri unahitaji kufanya shughuli yoyote, kwa sababu ya kwamba tayari unao ile neema na ule upako, kila utakalofanya litakukubali. Maana yake Mungu anategemea baada ya wewe kupokea neema na upako kama huu, lazima uende kufanya kitu ili akubarikie. Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana watu wa Mungu? Wangapi tuko pamoja? Haleluya. Kwa hiyo tumeona kwenye hatua ya kwanza ndugu zake na Yusufu walitamani hata kumuuza ndugu yao. Shida ni nini? Hatuna fedha. Kwa maana kama wangekuwa na fedha wasingeweza kumuuza. Kwa maana mwanzo waliwaza tumuue, wakasema kwa nini tumuue? Tumuuzeni tupate. Kwa nini wao wasingepiga magoti, Mungu tufanyie mlango wa kifedha, ndugu yetu tusimuuze? Wao wakawa wanapambana tuuzeni ili tupate fedha. Kwa maana haijalishi utakapa MGP ukawa unaombea kanisa kila siku ukalala hapa hapa, haimaanishi kwamba kukapa masaa 24 ndio utajiri wako na mafanikio yako. Utajiri unakuja baada ya kutoka hapa. Unaenda wapi? Ukienda kuangalia movie, maana yake jua kwamba utajiri wako unaotegemea movie ili utokee. Ukienda kuangalia movie, maana yake kwamba unapaswa baada ya kuangalia movie ule movie. Tofauti na hapo, ukimwona mtu anaenda kula Grand Mele utamuita kwamba anaenda kula 400,000 kwa siku. Mafreemason ya wachawi kabisa wakubwa. Hamna uchawi, the issue is money. Hebu sema fedha. Ndio maana Mhubiri 10:19 akatuambia karamu hufanywa kwa ajili ya nini? Oh. Na mvinyo hufurahisha, lakini soma pastor
Mhubiri sura ya 10 mstari wa 10
19. 19.
wa 19. Karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko, na divai huyafurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote. Amina.
Manake hadi kanisani unahitaji fedha. Hadi kanisani unahitaji. Mtu mmoja akasema hivi, kwa sababu wewe ni mwanaume, heshima yako haipo kwenye ndevu, haiko kwenye umri ulionao, bali iko kwenye fedha ulionayo. Kwa maana kama umeoa, ili mke wako akufurahie na amani iwepo wanawake, lazima awe na fedha. Uongo? Ha? Ni uongo wanawake wa mama nyie jamani. Kuna mpaka ingine taambia kwamba weka fedha kwanza mezani ndo tuongee. Mimi sina cha kuongea na wewe leo. Kama una fedha mimi siongee na wewe.
Ukitoka nyumbani uende kutafuta faraja kanisani, unafika siku hiyo kuna mchango wa maiki, mchungaji naye anataka microphone. Nasema mpaka mashetani ananiandama, anataka nikate tamaa. Anataka ukate tamaa, anataka ukasirike ili uweze kutafuta fedha. Fedha unatafutaje? Sio kwa maombi bali kwa kufanya kazi. Ndio maana kanisa tajiri duniani, mimi mwenyewe nakubali ni Catholic. Kwa nini? Kwa sababu hawategemei mafungu ya kumi ili kuishi na kufanya maendeleo. Wanategemea kile kidogo kinachopatikana kijazilishiwe, taasisi ianzishwe, taasisi ianze kutajirisha kanisa. Ndio maana uweze kukuta Catholic wamejenga kanisa la maturubai, tunaanza. Uliokuona? Ndio kama tunaanza bado tunajitafuta. Ni kwa sababu ya kwamba makanisa hayajengwi kwa sadaka, yanajengwa kwa miradi iliyopo. Sasa kama kanisa linategemea miradi ili liweze kukua, who are you? Unategemea ulimwengu wa roho, Mungu akufanyie kila siku miujiza ya kifedha. Ni kweli miujiza ya kifedha ipo, lakini ni kwa msimu. Ukikumbuka mwaka juzi ndo tulikuwa na somo la muujiza wa kifedha, kama mtakumbuka. Mwaka jana haijatokea, mwaka huu haijatokea. Muujiza wa kifedha, Mungu ataniambia kwamba peleka hili somo endapo ataona kwamba kama robo tatu nzima ya kanisa kila mmoja amekwama, mtoto anataka ada shuleni, huku kwenye kodi, huku kwenye biashara, mtaji umeshuka, anatafuta hivi. Wewe ndo ambaye unahitaji muujiza wa kifedha ili baada ya hapo ukatafute fedha. Wajasiriamali oye! Prophetic Entrepreneurship Seminar of the Saturday Service. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haijalishi kwamba nitakwambia kiasi gani kwamba pokea, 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 pokea. Sawa, upako ni mkubwa. Leo utapata fedha, utaenda kwamba kesho utashuhudia na fungu la 10 utatoa. Utarudia kwamba Jumatatu prophet ile hali imerudi tena. Sijapata na hela kuanzia ile siku. Kwa nini? Kwa maana ulimwengu wa kifedha hautegemei maombi ili uweze kujikuza kila siku. Unategemea ufanye chochote ili uweze kuwa na fedha ya kila siku. Ndio maana ukiangalia kwa wachungaji wote na watumishi wa Mungu, aidha ni mitume, manabii ambao ni matapeli, utakuja kuona kwamba nini? Hawana cha kufanya zaidi ya utumishi. Kwa hiyo ikifikia Jumanne, sadaka ya Jumapili imeisha, anamkumbuka jina lako nani? Nani? Noela. Kumbuka Noela Jumapili alishuhudia kwamba Mungu amempa milioni 7. Oho. Halo mwanangu, binti yangu, jambo Noela? Basi shikamoo baba, hata kama sina kitambi na wewe. Je. Jambo, shikamoo baba. Sawa. Amenijibu hivyo. Haleluya. Kwa wakati nikiwa ninaomba asubuhi ya leo, ndiyo baba. Mungu akaniambia, ndiyo baba, atakupatia fedha maradufu zaidi ya hiyo ambayo alokupatia juzi. Ni kweli sababu jamani, ninapokea amen. Lakini Mungu anasema, ndiyo baba, kwenye ile ambayo uliopata, ndiyo baba, mjaribu kwanza Mungu ili upate nyingine. Tunafahamu ya kwamba ili uweze kupata zaidi lazima utoe. Ni kweli kabisa baba, nitumie milioni 2 muda huu, Mungu atafanya zaidi. Mungu ndiye aliyosema utoe milioni 2? Hapana. Shida ni nini? Anadaiwa kodi milioni 1, iliyobakia anahitaji safiri, anunue na kanguo kapya, pesa haitoshi. Unafahamu sasa? Inabidi utumie akili. Ni kitu ambacho kipo, wengi mmekutana nacho, ambao mko hapo. Kwa Arusha hichi kitu kipo makanisa mengi sana. Kuna hao wahanga huko. Usogeuze kamera. Kuna hao wahanga huko wanapitia pitia. Hao kabisa nafahamu wenyewe mmepita. Hiyo kitu ipo tena, Mungu amsaidie baba yenu. Nilishamwambia mimi alinichukia. Baba yao nilimueleza ukweli. Hiyo kitu aache.
Alinichukia. Alifikia mahali akampigia mtu mmoja, ni ndugu yangu kabisa, akania kabisa jirani, akamwambia kwamba Mungu ameniambia kwamba hicho kiwanja chako kipya ambacho umenunua na hilo gari lako jipya uniletee siku ya Jumamosi asubuhi, Mungu atakupa maradufu zaidi ya hivyo, njoo. Dada wa watu alikuwa ndo kwanza amepata kazi kwenye benki fulani, amechukua mkopo wake. Kweli kwa sababu ya uoga aliokuwa nao akapeleka gari, akamwomba kwamba naomba kiwanja basi nikae kwanza, kwa maana kule nimesha ama nimehamia hapa, baada ya miezi 6 nikupatie na kiwanja. Akaanza kumlaani, akamwambia kwamba endapo hutatoa hicho kiwanja ndani ya wiki hii utafia ndani ya hiyo nyumba. Akamwambia kwamba jitahidi kwenye ibada ijayo, amtajia siku fulani, ilikuwa ni Alhamisi, na ibada Alhamisi. Akamwambia kwamba njoo ongea na mtu huyu atakupa fomu ujaze fomu. Fomu ni 30,000. 30,000. Akaenda maskini watu akajaza fomu. Akaambiwa kwamba Mungu ameniambia kwamba usiku wa leo utakufa kama hutaniletea hati nyumbani kwako. Baadaye ndo akaja akakumbuka kwamba kuna mtumishi mmoja wa Mungu ndugu yangu. Akamtafuta kwa gharama nyingi sana. Akaniambia baba, kuna kitu hichi kimetokea. Tena so Bina, alikuwa anataka Bina. So Bina tena baba. Kuna kitu kimetokea, bwana nisaidie. Imetokea hivi nikamwambia wewe haraka karipoti polisi. Akarudisha Kluger. Alitembelea Kluger kwa wiki na kitu mtakumbuka. Karudi. Alikuwa namba T 900 na point EGG. Tena ilikuwa ni new model ya milioni 70, hizi mpya kabisa za mwisho hizi. Akarudishwa na akasoka ndani. Mwambie Mungu amesemaje. Sasa angalia kwamba haya yote shida ni nini? Cha kwanza kukosa uvumilivu. Cha pili kukosa shughuli ya kufanya. Mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu asiye na shughuli ya kufanya ni mwizi kama waizi wengine, so wa kiroho, wa kimwili. Hata usimuite jambazi, huyo ni jambawazi. Ni kwa sababu ishu ya kiroho haitegemei usema shika raba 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 fedha itokee. Inataka kwamba ufanye kitu ili fedha ije. Hebu tuangalie kitabu cha Matendo 24 mstari wa 26. Matendo 24 26.
Matendo 24:26. Pamoja na hayo, alitaraji kwamba atapewa fedha na Paulo.
Pamoja na hayo alitarajia kwamba atapewa fedha na nani?
Kwa hiyo alimuita mara nyingi akaongea naye. Amen.
Angalia utumwa wa njaa. Amemwona mtumishi wa Mungu, badala yeye ndo atoe sadaka kwa mtumishi wa Mungu, anatarajia kwamba nini? Paulo atafanyaje? Atampa fedha. Kwa sababu gani? Muda huu Paulo alikuwa amepokea sadaka kubwa tu. Kwa wakati amepokea, ikawa kila saa kwamba anamwangalia Paulo, baba, baba shikamoo, baba Bwana Yesu asifiwe, baba haleluya, baba tunakusalimia. Shida ni nini? Apewe fedha. Maana yake fedha haikutegemea ulimwengu wa roho, ilitegemea watumie akili nyingi kumuingia Paulo awapatie fedha, wala sio kuomba kama Mungu mtumie Paulo atupatie fedha. Walikuwa ni kila saa wanamuongelesha. Lengo ni nini? Fedha alopewa wagawane. Ni kuonyesha ya kwamba nini basi? Ili kuweza kupata fedha inataka akili. Inataka nini? Akili. Mwambie jirani, umesikia hiyo? Anasemaje? Tumwachie imani yake. Anasemaje? Ana imani kubwa? Mwambie endelee kuamini, atakuona unafanikiwa, atakuita Freemason.
Sasa angalia, mara nyingi upendeleo wa kimungu kwenye eneo la kifedha ukitokea, unategemeana na mazingira uliopo ili Mungu akubarikie kifedha. Jaribisha siku moja, siku ambayo hauelewelewi maisha yamekaje kaje, hauelewi kwamba ufanye nini, ukaaje au ufanyaje ili uweze kuishi, hauna hela yote. Jaribisha siku moja, alafu siku moja ambayo kabisa hauelewelewi, lala ndani siku nzima, kila saa angalia simu, muda gani simu itaingia, nitapokea simu muda sana, nitapokea. Utashangaa siku ambayo umelala ndani, upo kwenye uhitaji kama huo, hamna hata mmoja anayekukumbuka. Alafu siku nyingine pia jaribu siku ambayo imekaa kama hiyo hiyo, hauna pesa, hauelewi, toka tu basi nyumbani, nenda kakae sehemu fulani. Uone. Utashangaa upo nyumbani, ulikuwa hauna oda yoyote, umetoka tu basi nje, simu za oda zinaanza kuingia. Mwanzo zilikuwa wapi? Ni kwa sababu kitabu cha Kumbukumbu la Torati 27 mstari wa 6 akasema nitakubarikia utokapo na uingiapo. Mark ya Mungu ili ajue kwamba naenda kumbariki sasa hivi, aone umetoka. Hello? Ili Mungu aweze kukubarikia lazima aone umetoka. Kama hamna mahali ulipotoka na kurudi, bora usirudi, lakini toka kamwe kurudi. Ndio maana weekend nyingi watu wengi wanatoka asubuhi, kwani Ijumaa jioni hawarudi, watarudi Jumapili jioni. Ni uamuzi wako, lakini ulitoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja akasema ya kwamba hakikisha Ijumaa ukitoka usisahau chaja na koti, kwa maana hujui utarudi lini. Sijamaanisha kwa maana hiyo, lakini unapaswa uweze kufahamu ya kwamba endapo hauna ulipotoka, umezuia ile mark Mungu aloiweka kukubarikia. Kwa maana amesemaje pale juu? Atakubarikia uingiapo na kutoka. Akasema sasa utakavotoka, akasema na kazi za mikono yako na kila ufanyalo kwa mikono yako atalifanikisha. Ndio maana pia watu wanao trade, watu wanao bet wanategemea upako wa kifedha ili waweze kushinda trading. Ndio maana anaweza akajisifia I can make money at home, lakini mpaka uje kuimake your money inategemea time. Na ndio maana hamna biashara ambazo zinazolipa kama biashara haramu, kwa maana Mungu anachoangalia sio haramu, anachoangalia ni biashara. Hello? Sio kama tunaelewana watu wa Mungu? Wakati nilikuwa ninasoma martial art kwa mwaka 2014, nilikuwa nimemaliza belt ya kwanza nyeupe, nikaingia belt ya pili nyeusi. Master aliyekuwa akitufundisha kwenye belt nyeusi alikuwa yeye ni master kwenye eneo moja tu la kuua. Kwa hiyo kozi ambayo alokuja nayo sio ya kumvunja mtu, sio ya kumuumiza mtu, sio ya kumfanya kwamba adui yako adhurike lakini umkamate. Kwa yeye ambao alikuwa anayojua ni kuua tu. Kwa hiyo alikuja na techniques ambazo ukikutana na adui yako mpige sehemu hii anazima hapo hapo, ukishindwa hapo mpige sehemu nyingine anakata moto. Nimechukua tu basi kwanza kwenye huu upande ambao nina uhakika sana. Twende kwenye ulimwengu wa duniani. Leo kuna mtu ambaye ni kazi yake anajulikana duniani kwa kwamba huyu yeye ni killer, ni strange man, strange woman, lakini ni muuaji tu. Kwa hiyo ukitaka kumuua mtu yote, tuma majambazi hawa. Mnaingia mkataba. Cha kwanza advance unanipa milioni 3 yangu. Nikifanikisha kazi nikirudi unimalizie. Imagine kwamba leo mtu kwamba anaua, aenda kuua, na wakati akiwa amemaliza kuua anatafutwa, anasema Mungu nilinde nisikamatwe, na Mungu kweli anamlinda. Huje kushangaa jambazi Mpaka akamatwe. Kwa nini yenyewe kwa Waswahili wao wakatuambia kwamba za mwezi ni 40 wala sio za pili? Maana yake ana lifespan ya kufanya 40. Kwa basi kwa namna ya kawaida hivyo. Hizi 39 mbona Mungu alikuwa anamlinda? Hii 40 imekuwaje amekamatwa? Ni kwa sababu upatikanaji wa kifedha unategemea akili nyingi pale Mungu anapowezesha. Hello? Hello? Nikwambia tutajifunza kibiblia, angalia pia na kiuchumi. Ndio maana sasa leo nini? Biashara ambazo zinalipa kwa haraka ni biashara haramu. Ha? Ukimkuta mwenye V8 kawaida, tuongee tu basi, ukimkuta mwenye V8 ya kawaida ambayo ni private hapa mjini, anabaa. Ha? Anabaa? Hujanielewa. Sikilize. Bilionea mkubwa ambaye TRA wamemuappreciate mwaka huu. Mzee yule ambaye kiwanda chake kina miaka 9, eh? Mnajua nani yule ndugu yenu wa Babati? Nani yule mzee? Mulokozi. Mulokozi ameanzisha kiwanda chake sio cha pombe, ni ya vinywaji vikali peke yake. Na tena kwamba anakuambia kwamba yeye kodi kwa siku analipa milioni 90 kwa siku. Imagine TRA kumappreciate, kumuanoint. Yaani kwamba hajitangaza ya alishukuriwa kwanza na TRA, alafu kwamba ndo akafuata kwenda kuhojiwa kwamba imekuwaje wewe umepewa pongezi. Maana yake amekuja kuwapita hata kina Bakhresa ambao alowakuta. Kwa siku analipa milioni 90. Wewe leo ukipewa milioni 90 utumie kwa mwaka, si unaacha kazi wewe? Milioni 90 hapa mnakula mwaka mzima. Mwenzako ni kodi, so mshahara wa wafanyakazi, ni kodi ambayo ni makato anaotoa kwenye serikali. Lakini anauza vinywaji gani? Vinywaji ambavyo ni spirit. Ni mteja mzuri wa Kenya. Akwambia kwamba kwa sasa hivi amefikia mahali anaweka order yeye mwenyewe kwamba yani kwamba ndo anachukulia kiwanda kikuu, alafu kwamba anawagaia suppliers wengine wadogo. Kiwanda kina miaka mingapi? Hata 15 hakijafika. Nafikiri hata 10 hakijafika. Kumbuke vizuri. 7. Naambiwa uko 7. Kila miaka 7. Leo Mkristo wa Mungu, biashara uliyoianzisha miaka 10 iliyopita, leo ikoje? Niambie. Prophet Washa, nimepita kwenye vita kali hizo za madeni, za kuanguka, za nini. Yaani Prophet, mimi shetani ananiandama. Huyu anayeuza vinywaji vikali kuua, mbona Mungu amwangalia kwamba amuue kabla hajaua wengine? Kwa maana fedha haiangalii wewe ni wa wapi, inaangalia unafanya nini ili uweze kupata. Nimemaliza. Naomba maswali. Kisha tukaombe. Neema ninayokuombea leo ya kwanza, hili ni ombi langu la mwisho kwa mwaka huu. Cha kwanza ni muujiza wa kifedha. Point ya kwanza. Ya pili, Mungu akupatie biashara iliyobeba hatima yako ya kimungu kuifanya, ili utakapoianza isionyeshe ugumu, bali iende kwa neema. Ngoja nikupe hii ili na wewe pia ukatest. Mwaka jana mwezi wa 7 tuliacha issue zote za redioni, za matangazo na nini na kila kitu, mtakumbuka. Niliingia agano moja na Mungu. Mungu, natamani sasa hivi nione kwamba nguvu zako zikilikuza kanisa lako. Nahitaji Mungu kutumia neema na upako nilionao, kazi yako ijitangaze. Hamna ibada hata moja ambayo imewahi kukosa mgeni. Kwa wageni mliokuja leo kwa mara ya kwanza, nyosha mkono juu. Wa kwanza, wa pili, mwingine, watatu, katoto pale. Okay, asante. Nikawa tesa kama unaona kama Mungu, je, upako wako unaweza ukaleta, maana yake basi nini? Kumbe biashara inawezekana na wewe pia kwa neema hii ulioungamanishwa nayo leo ukaenda kufanya kitu Kikafanikiwa bila maumivu kwanza, ili kikikua kikiweza kusimama uanze kutangaza ili kipanuke zaidi. Umenielewa jamani, mtu wa Mungu wewe? Kama utakumbuka sasa ile nilikutajia kitabu kimoja ambacho sikisoma, si ndio? Umekikumbuka Mwanzo ngapi? 37 28. Tusome mara moja hebu hicho. Soma.
Mwanzo 37:28. Mwanzo 37:28. Neno lasema, wakapita wakafanya biashara wa Midiani. Basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kutoka katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Ishmaeli kwa vipande vya fedha 20. Nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Amina.
Tukamalizia mstari kama utakumbuka. Kwa hiyo angalia kitu ambacho kilifanyika. Wao waliuzwa kwa nani? Kijana aliuzwa kwa nani? Kwa Ishmaeli. Kupitia nini? Fedha. Fedha ni kitu ambacho kina nguvu ya kuondoa upendo halisi popote hata alipopaanzisha Mungu. Ndio maana fedha ni jawabu la mambo yote. Leo ukitaka ufanyiwe chochote, ofisi yoyote kwa haraka, fedha. Nchi yoyote popote pale lazima uwe na. Mtamkumbuka Yuda, baadaye ilikuja ikamkosti, ikabidi kwamba arudishe fedha za watu. Yuda alimuuza Yesu kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Ya fedha. Na Biblia imedhihirisha kwamba wanafunzi waliokuwa na Yesu walikuwa hawana fedha. Unafahamu hilo? Wanafunzi wa Yesu walikuwa hawana fedha. Ndio maana muda ambao Yesu ilikuwa hana fedha, kwa wakati amekutana na mtoza ushuru, akamwambia Petro, hivi tufanyaje hapa, tuchekeche hapa ya kwamba sisi ni wageni au ni wenyeji? Kwa maana hapa hivi ni wenyeji au wageni ambao wanatoaga ushuru? Petro akamwambia hapa ni wote, aidha ni mwenyeji au ni mgeni, lazima utoe ushuru wa kichwa. Akamwambia sasa hapa tunafanyaje Petro? Nenda mpaka samaki kule kwenye bahari vilindini, chukua ndoano, tupa pale. Samaki wa kwanza azukaye, angalia kwenye mdomo utakuta ana fedha. Kwa nini Petro asingetoa ile fedha kwamba kukava kwamba sema baba yangu, hebu acha usiteseke na fedha vidogo vidogo, na mimi naomba nilipie? Kwa nini ilibidi mpaka muujiza utokee? Hii inatokana na sababu za kiroho zilizotokea mwilini. Kwa nini? Kwa maana kwa wakati Yesu akiwa anamtoa Petro, alimtoa Petro akiwa ana kazi ya uvuvi. Akamwambia kwamba hivi, wewe hauna ufahamu mwingine zaidi ya uvuvi, acha kuvua huko, njoo vua watu, utaishi kwa sadaka. Yesu alimlimit Petro, ndio maana hakuwa na cha kufanya kufanikiwa. Yuda aliajiriwa kama muhasibu wa Yesu, akawa ni mshika fedha za Yesu. Na huenda kuwa kwamba fedha kubwa alikuwa akiziona, anaziona kwa Yesu wala sio kwake. Ndio maana muda ambao ameahidiwa fedha kubwa alichanganyikiwa. Sasa angalia, inakuwaje kwamba hawa watu wao wanatumika na Yesu mwenye nguvu, mwenye uweza mwingi, mwenye mamlaka kubwa, lakini hawana fedha? Ni kwa sababu ya kwamba fedha ilikuwa haiangalia kwamba wako na Yesu, ilikuwa inaangalia kwamba wanafanya nini kwenye kutembea na Yesu, ili baraka alizonazo Yesu juu yao ziweze kutokea. Hello? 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 Sasa wewe tafakari kwamba ni kwa nini leo kwa wanaofanya huduma na watumishi wakubwa ni watu maskini sana. Angalia. Kama hauamini nimekuruhusu, lakini uniage. Nimekuruhusu. Pita pita hebu makanisa hata kama ni 20 ya Arusha. Kwenye upako, nabii ambaye akikuangalia hivi, kule umeruka kwenye speaker, umetokea umeenda nje. Angalia kwamba kwa nabii mwenyewe, kwa yule ambaye anaenda kumdaka, yule ambaye aliambiwa pokea muujiza wa kifedha, yule ambaye anaenda kumdaka kama amevaa ni beji ile la hapa la mhudumu, ukitoka hapo muangalia kwamba anaenda wapi. Utamshangaa hata stand daladala haendi. Atakwambia kwamba Asekei hapo unanyoka vuu, ukifika hapo napita mataa ya kwanza ya pili, mataa ya tatu nishafika nyumbani. Lakini mbona mwanzo alikuwa anakuambia riko popo popo, ulikuwa kwamba hata wewe mwenyewe ukimwangalia unaogopa, ili kanisa wanaomba, mimi nitaweza hapa. Wakati kumbe muda ambao umeingia, mfuko unaoangaliwa ili lile kanisa hata ziweze kuwaka ni mfuko wako. Ni kwa sababu ya kwamba eneo la kifedha haliangalii ni Mungu gani mkubwa uliye naye, inaangalia ni kipi hata kidogo unachokifanya ili uweze kuona faida ya Mungu mkubwa uliyemchagua. Wewe nichukie tu kwamba leo sikuambii juu ya mapepo, juu ya mizima. Eneo la fedha halina mizimu, hauna cha kufanya. Jamani, kwa upako mapepo yanavyochapa hapa MGP, jamani nyie. Pepo linatokea wapi ndani yako tena? Maana yake haujaamua kuruhusu fikra zako kufanya chochote. Sasa angalia nini? There is no enough capital to start. You can start where you are. Hakujawahi kuwa na mtaji wa kutosha ili uweze kuanza biashara fulani. Anza na hicho hicho ulicho nacho. Anza na hicho hicho ulicho nacho. Hakujawahi kuwa na mtaji wa kutosha kuanza biashara. You have to start with where you are. Unayo 10,000, hiyo inatosha kabisa. Unayo 20,000, hiyo inatosha kabisa. Changamoto ya Wakristo wengi ni nini? Tunadharau fedha. Ndiyo maana fedha na yenyewe pia inatudharau. Fedha inadharau nyie. Fedha na nini? Inadharau na inadharaulisha. Kwa nini fedha pia inadharau? Fedha kama hauna fedha haiji. Andika hiyo. Oho. Fedha kama hauna fedha haiji. Ni pointi ya mwisho namaliza. Ndio maana angalia, aliyeingia kwenye madeni zaidi ya mawili na yakambana hawezi kutoka bila deni. Kwa sababu gani? Hamna flow ya kifedha kuweza kufanya fedha zije kwa wingi maishani mwako. Mwambie jirani, unasikia hiyo wewe? Mimi hichi kitu Mungu alinieleza na nilipata neema ya kueleza watu wengine wanne. Ilikuwa ni siri ambayo Mungu alinieleza binafsi. Ngoja nikueleze na wewe leo public kwa mara ya kwanza. Mungu aliniambia kitu kimoja. Tena kwa jina langu aliniambia, Cornelius, do you want to be rich? Yes. Unataka kuwa tajiri? Ndio. Una shilingi ngapi? Nikaijibu ndani yangu kwamba fedha nilikuwa nayo lakini nimetoka kulipia yote, imeisha kabisa, lakini nimelipia muda sio mrefu kigezo cha huduma. Nikaambiwa hauwezi kupata fedha nyingine. Kwa nini? Hauna fedha. Lakini Mungu kwenye ulimwengu wa roho ni giant. Nikamwambia yes. Lakini kuna magnet gani ku attract magnet nyingine? Ku attract iron iliyoko mbele. Unao sumaku gani kuweza kunasa sumaku mwenzake au chuma iliyoko jirani? Ndio maana Mwanzo 42 ule mstari wa 28 na mstari wa 35, walivyokuta fedha zipo kwenye magunia walishangaa. Sijui kama mnakumbuka huo mfano. Nisomee Pastor
42, 25,
28 na 35.
28 na 35.
Aha, soma
Akawaambia nduguze, fedha yangu imerudishwa, angalia imo humo guniani mwangu. Mioyo yao ikazimia, wakageukiana wakitetemeka, wakasema, nini ni hii Mungu aliyotutendea?
35.
35.
Ikawa walipomimina magunia yao, kumbe bahasha ya fedha ya kila mtu imo katika gunia lake. Nao walipoziona bahasha za fedha zao, wao na baba yao waliogopa.
Kwa nini waliogopa? Hawajawahi cha kwanza kumiliki fedha kwenye gunia. Cha pili, zimetokea wapi? Mbona hatujafanya chochote? Ni kwa sababu ule muujiza ulitokea mara moja, hujawahi kutokeaga tena. Walimuuzaga ndugu yao, hawajawahi kuonaga fedha. Ila kwamba ilikuwa ni muujiza Mungu aliowafanyia kwa wakati ule peke yake, haukurudiaga tena. Haukurudia tena. Okay, Mungu akanipatia revelation. Akaniambia fanya kitu kimoja. Akaniambia nenda madhabahuni, nikaja. Nilikuwa niko sehemu fulani, nikaja. Wakati nimekuja madhabahuni nilikuta 2000 kwa pale. Akaniambia kwamba chukua hiyo. Chukua na silver, nikachukua, nikaziweka kwenye gari. 2000 nikaichukua nikaweka kwenye begi. Muda huo huo nikapigiwa simu na rafiki yangu mmoja anaitwa Prophet Frank Philemon, mnamfahamu. Akaniambia, Prophet uko wapi? Naomba nije hapo ulipo muda huu sasa hivi. Nikamwambia kwamba niko church. Akaniambia kwamba hapo ulipo usiondoke, nimekuletea zawadi kutokea Kenya. Nikamwambia karibu sana nakusubiria hapa. Akafika hapo. Nikamwambia kwamba ninao hii hela ya Kenya, ninao 500, ninao 1000 ya Kenya, ninao hii, ninao hii, ninao hii, ninao hii, ninao hii. Chukua hii hapa. Akanipatia 10,000 na nyingine, nikachukua ile 10,000 nikaweka kwenye wallet. Mungu akaniambia kwamba hii 10,000 isitoke hapa. Either utabanwa ubanavyo, 10,000 isitoke hapa. Kuanzia ile siku uchumi wangu ulikaa level ya katikati. Yesu wangu. Uchumi ulikaa level ya ikawa ni 10,000 ni pesa ambayo ndo ya mwisho ni kuwa na. Yaani kwamba ukiwa kama ile 10,000 ambayo ipo lazima kwamba itakuja nyingine ambayo ni pending. Yaani muda ambao huna fedha ni kuna ile 10,000 ambayo sasa hauhesabii na 10,000 nyingine moja. Huna hela hapo kabisa yani. Yako pia kitu kimoja uone principles za kifedha. Nikaenda Kenya kwa baba yangu wa kiroho, ikawa ina push, mnakumbuka kama alikuwa na push kama milioni kadhaa hivi kama sadaka kwa baba yangu wa kiroho. Nikazima zima, nikafanya hivi, nikafanya hivi, ikawa imebakia shilingi 10,000 tu. Nikasemaje, Mungu, hii pesa si ya kiagano Sasa Mungu naomba nichukue fedha ninaitoa kama sadaka kwa baba yangu. Sikusikia lolote lakini nilipata amani. Nikachukua, nikaitoa, nikaiweka. Nikasemaje, nikirudi tu Tanzania nitachukua 10,000 yote nitaenda kuomba nayo, baada ya hapo nitairudishia kwenye wallet isitoke. Nikafika siku ya kwanza, mambo mengi bwana, mtu wa Mungu. Fedha ikaja yote. Ya pili ikaja. Ya tatu kaja, ya nne hiyo. Kuanzia hapo itafute saa ile kubwa. Ilikuwa imekuja kubwa ambayo hata kama ningetoa nisingetambua hata. Nisingetambua ya kwamba kuna 10,000 iliyopungua. 10,000 ilikuwa ni nini? Ni level ya uchumi wa juu kwenye nchi ya Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa nimekamata malango yote ya fedha ya nchi ya Tanzania. Ikawa nahakikisha kwamba kwenye begi haikosekani hata buku buku mbili. Nyumbani hata visiliva visiishe pale. Kwenye gari silver zisiishe. Baadaye sasa wiki moja iliyofuatia, Mungu nimetoka kwa baba yangu, mbona hali tena imeanza kuwa hivi? Sasa kuitafuta hata nyingine uiweke, ukipata ambao ni ambayo umebanwa hatua ile ya mwisho kabisa, unapata hii hapo ambayo inaenda ina solve changamoto. Wasema sasa Mungu hapa sasa hivi ambayo itakayokuja namaliza hapa. Haikuja tena. Ilikuja baadaye, ikaja wiki iliyopita tena nilifanya kitendo kile kile tena cha imani, nikachukua nikaiweka. Nikajaribisha tena kwamba ilikuwa tena ni Ijumaa, nikachomoa tena nikatumia, flow ya fedha ikanyamaza. Jumapili asubuhi kabla ibada nikarudisha tena. Flow ya fedha tena ikaanza. Kwa mategemeo yako nitachomoa tena? Kwa mategemeo yako utachomoa tena? Maana yake fedha inahitaji fedha ili ije. Ndio maana wenye fedha hawakaukiwi hata.
Hata kama hawana Mungu.